Sijui akao Ruto, lakini si mimi ni mtu ya Ruto kabisa. Huyo Rais William Ruto, nyinyi ni watu yake ama nyinyi sio watu yake? Na sisi leo tumekuja sababu Mama Charity ametualika wakiwa na gavana wetu na mama wa kaunti wetu hapa Nakuru, si ndio? Wakatuambia wako na vikundi ambazo wanataka kufanyia empowerment. Tuje tuchangishe pesa tufanye empowerment, ili vile tuliwaambia wakati tulikuwa hapa wakati wa campaign, tukawaambia agenda yetu itakuwa ni bottom. Tulikuwa tuwaambia bottom, sio? Ilikuwa wakati wa campaign. Kawaida sisi wanasiasa huwa tunakuja tunawaambia mambo wakati wa siasa. Siasa ikiisha tunasahau. Lakini Rais William Ruto alituambia hii bottom up sio slogan ya campaign, ni mpangilio wa kazi. Mpangilio wa kazi ambao vile nilisema, mama mboga mwenye ananyeshewa hapa Njoro, mwenye anachomeka na jua na kupigwa na vumbi kando ya barabara, tukipata serikali tutamjengea soko la kisasa la kifahari, aingie kwa soko atoke kando ya barabara. Si ndio rais alikuwa anatuambia? Nyinyi ni mashahidi wangu hapa Mauche, Mama Kadhambi na Rais William Ruto na gavana wanajenga soko. Kweli si kweli? Kihingo soko linajengwa. Kweli si kweli? Nessuit soko linajengwa. Hata Mauche soko linajengwa, si ndio? Na sio soko peke yake. Na kaunti ya Nakuru soko sio hizo tatu, every constituency Nakuru kuna soko linajengwa. Sasa mkiona wengine wanatutukana wanatuambia ati tusifanye empowerment, ni sababu hawaelewi tunafanya nini. Lakini sisi tunapeleka mpango wa kazi yetu mbele. Masoko yakijengwa, hatutaki Ichung'wah atoke kwao Kiambu ama Nairobi, ama Sabina atoke kwao Murang'a, ama Nyamita atoke kwao Migori, isemekane ndio atakuja Kihingo apewe stall kwa soko, ama mwingine aende Mauche apewe stall kwa soko. Tunataka mama mboga, kijana wa hapa Njoro wapewe stalls na wawe na pesa ya kufanya biashara pale. Sio ndio tulikuwa tunaomba wakati wa kura? Hiyo ndio empowerment ambayo tunafanya, tushikanishe ujenzi wa masoko, ujenzi wa barabara, kuunganishia wananchi stima na mambo ya empowerment, economic empowerment ya wafanyi biashara wale wadogo dogo. Wengine wako na madharau Nairobi, wanatuambia ati hizi pesa, mimi ningekaa na pesa zangu Kikuyu, ati niache hii muhahe niko naye akuja Njoro. Sasa mmetukaribisha ama turudi? Mmetukaribisha? Tuendelee na hii empowerment. Si unaona Sabina amesimama hapa akasema harambee, ati tutam. Mkasema tutam. Akasema wewe kijana umesema tutam vizuri, kuja. Akampea 1,000, si ndio? Kwanza wale wamekuja nyuma, mimi nikasema hawajasema one term, wamesema two term. Ati wamesema kama huyu mama ako na blue. Mimi kwanza, mimi sio wa two term, mimi ni wa four term. Mimi naenda kusimama term ya ngapi? So mimi ni wa four term, si ndio? Huyu mama Charity ni wa term ngapi? Ati Charity ni wa term ngapi? Ni wa term tatu. Na huyu mama Liza Chelule, mama Cohesion, ako ya tatu. Hata yeye anaenda four term. Ah, we mama achukua 4,000 pale ya four term. Pewa pale na yule. Taratibu. DJ. Si huyo mama ni wa four term pia? Sasa huyu mama hiyo 4,000 nimesema apewe, si ningerudi naye kwa bibi yangu, si ndio? Lakini si huyu mama labda ako na mtoto alikuwa anahitaji chakula jioni, maziwa, si amepata? Leo kuna mama ama kijana atatoka hapa, alikuwa na biashara 2,000, atapata elfu yake 10, biashara iendelee. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Tuachane na wale watu wa matusi, watu ya ukabila, tuachane nao. Nyinyi watu wa Njoro ndio mnajua hasara ya ukabila, kweli si kweli? Najua kampeni zilizopita wengi, vile Nyamita amesema, walitarajia ati Njoro watu watapigana kwa misingi ya ukabila. Mukasema mtu jirani yako ni ndugu yako, mtaishi naye kwa amani. Tutaendelea hivyo watu wa Njoro? Mtakataa siasa za ukabila, kweli si kweli? Mnikubalie niongee Kikuyu kidogo, niongee Kikuyu kidogo. Andũ aitũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, mũtigetĩkĩre tũhũrithanio na andũ arĩa angĩ. Nĩguo ithuĩ twĩ Njoro, gũkũ nĩkuo gwitũ, na gũtirĩ hingo mũkauma Njoro mũke gũikara Kiambu, mũgũikara Njoro ĩno, na arĩa mũraikara nao gũkũ nĩo ndugu na dada wenyu. Kweli si kweli? Mimi naambia hawa watu wetu wale walitoka kwetu Kiambu, hapa Njoro ndio kwao nyumbani sasa. Wasikubali mtu awaletee siasa za ukabila, ati awaite nyinyi watu ya mlima. Nyinyi sio wa mlima, nyinyi ni wa Njoro, nyinyi ni wa Kenya. Kweli si kweli? Ile mlima mnaona mkiwa hapa ni Menengai, si ni kweli? Si hata Menengai ni mlima? So mimi nisikuje niwaambie, oh, watu ya mlima, nyinyi ni watu wa mlima ya Menengai na nyinyi ni wa Kenya. Tusikubali kuchochewa kwa siasa za ukabila. Kweli si kweli? Ni bora tuikare uguo na thayo andũ aitũ. Mumesema tuishi kwa amani na tusikubali siasa za uchochezi, chuki na ukabila. Kweli si kweli? Nikimalizia, wewe wacha kuniita Mr. Dimples wewe. Unajua kuna wengine wananiita ati muka wa Ruto na matingeshonoka, lakini mimi waambia hata uniite bibi ya Ruto, hata uniipe kehee ya Ruto, hata uniite mtu ya mkono ya Ruto, kama utaniita kehee ya Ruto ama uniite hata kashetani kale ka Ruto, na barabara hii ya Nessuit kwenda Njoro ijengwe ikamilike, afadhali niitike barabara ijengwe ikamilike. Kweli si kweli? Si afadhali wanitukane barabara ya Nessuit Njoro ishe? Nimekuja kuwatangazia leo contractor ambaye anaitwa Hanan alikuwa anajenga hiyo barabara ikasimama sababu ya pesa. Wiki hii amelipwa pending bill yake yote, in 1 to 2 weeks atarudi ajenge barabara na iishe. Na sababu ikiisha, mtu atatoa chakula yake shambani apeleke kwa soko, si ndio? Hiyo soko inajengwa Nessuit, mama mboga ako hapo, ataweza kuletewa chakula ikiwa bado iko safi, aweke mahali safi, auze bei mzuri, aweke pesa kwa mfuko, vile tuliwaambia wakati wa kampeni. Sisi ndio mnasikia tukiwaambia two term. Hatukuji kuwaambia two term kama slogan ya campaign. Tunakuja tunakuambia two term, soko la Nessuit, la Mauche, la Kihingo, barabara ya Nessuit kwenda Njoro zijengwe zikamilike. Tunakuambia two term, tufanye economic empowerment. Mama mboga ako hapa, kijana wa boda ako hapa, apate pesa ya biashara, ajikimu kimaisha. Hiyo ndio tu, hiyo ndio tu, hiyo ndio tu. Mheshimiwa Sabina amewaambia jana, serikali ya Kenya imetangaza university students wetu ambao walikuwa kwa program za university wamepunguziwa karo ambayo watakuwa wakilipa kwa asilimia 40, 40% inapunguzwa in university programs. So tukikwambia two term, sio two term ya campaign, ni two term watoto wetu wasome wakamilishe masomo yao. Watu wa Njoro mnasema two term ama mko one term? Wale wa one term ukiwaangalia wanakuambia one term, ukiwauliza ajenda yenu ni gani, wanakuambia ajenda yetu ni kufukuza Ruto, ati Kasongo, ati sijui nani, ati aende. Hata Ruto akienda na wananchi wabaki na mashida zao, hujawasaidia. Na Ruto hatakaa milele, Atafanya kazi yake amalize na aende, si ndio? Na akienda, mimi na huyu Susan Kihika tujipange. Kana tiguo? Nikijipanga watu wa Njoro mutanisaidia? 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 Tujipange na huyu Nyamita na mama Chelule na Kadhambi ili tuunganishe Kenya yetu. Kweli si kweli? Ndio tunaambia ndugu zetu, ni sawa kusema one term, ni sawa kusema Ruto must go, but what lies beyond your empty sloganeering? We are not saying two term as empty sloganeering. We are saying two term to advance our development program that we embarked on 3 years ago to ensure that the children of Kenya can access their education in a way that is affordable. That is why within 2 years, we have been able to employ 76,000 teachers to teach our children. Mimi nawasikiza. Nyinyi huwa mnasikiza hii watu tunashindana wao. Sisi tumesema hatutashindana na nyinyi kwa matusi. Hatutashindana na nyinyi kutusi Susan Kihika ama kutusi bwana yake. Bwana ni wake, si ni wake? Biashara ni zake, si ndio? Susan Kihika tunataka tumuulize, hii term yako Susan Kihika kama gavana wa Nakuru, utahakikisha watu wa Nakuru wanaishi kwa amani, wanapata maendeleo, wanapata fertilizer ya kuzalisha chakula yao, watoto wanasoma, hospitali zinajengwa. Sio ndio mambo muhimu? Mimi nikisikiza wenzetu wanatuambia one term, ati Ruto akienda tutajua what to do with education. You cannot take Kenyans for a ride. Kenyans are not foolish. Kenyans want bankable development ideas, ideas that will move them forward. Sisi tukichukua hatamu ya uongozi, nasikia wakisema ati pesa imetolewa kwa masomo, ati ndio imeletwa kwa empowerment. Shame on you when you are lying to Kenyans. Mimi nimekuja niwaambie ukweli. Elimu hiyo wanasema imetolewa pesa. Watoto wetu wa university, Higher Education Loans Board imekuwa ikipata bilioni 30. This year tumesongesha from 36 billion to 41 billion. Tumeongeza university students bilioni 5 wapate loans. Ile funding model ya university ambayo tulianzisha 2 years ago. Nyinyi ni mashahidi wangu. Si Egerton University iko hapa kwenyu? Egerton ni gukua irakuaga kana ti gukua? Si Egerton ilikuwa inakufa? Si ilikuwa inafungwa? Watu wa kazi hawakuwa wanalipwa, walimu wa university hawalipwi, watoto hawasomi. Leo, courtesy of the new funding program, University ya Egerton, Moi University, Nairobi University, KU, JKUAT, Rongo University, hizo university sasa zimeweza kujisimamisha, na ndio mnaona mazao yake. Jana karo za shule za university za watoto yetu zimepunguzwa kati ya asilimia 40 na 15 kulingana na ile course mtoto anasoma. Na sio karo peke yake imepunguzwa, nimewaambia HELB, ile loan wanapewa watoto wasome, tumeongezea bilioni 5 mwaka huu. Miaka 3 ilipita, 2018 to 2021, 2021 2022, pesa ambayo iliwekwa kwa idara ya elimu ilikuwa trilioni 1, 1.4 trillion. Miaka hii mitatu, 2022 2023, 23 24, 24 25, we have invested 2.1 trillion shillings kwa elimu ya watoto wetu. Wale walimu tumeajiri 76,000 this year. Tumeweka pesa, tutaajiri walimu wengine 24,000, tufikishe walimu 100,000. Walimu 100,000 is 25% of the population of all the teachers employed in Kenya for the last 62 years since we gained independence. Sasa wengine wanaambia ati kwanza wacha tuseme one term. Hatuna mpango ya kazi. Tunawaambia one term ati Ruto akiondoka tutakuja tupange elimu. Sisi tunawaambia ni two term sababu tuko na mpango ambao tunaendesha. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na watu wako na mpango ama watu wa matusi?
Tuendelee na watu wa umoja wa Wakenya ama wa ukabila? Hatuache niguo mauga. Hivyo ndivyo mmesema. Mimi nimesema sasa tusiongee tuwapee maneno tupu hapa, si ndio? Si tulisema ni empowerment. Si empowerment kuweka pesa mfukoni ili mkuze biashara zenyu. Na mimi nataka niwaambie, nimesikia wengine wameenda kotini Nairobi, ati wanaenda kunishtaki mimi, ati na Susan Kihika, ati na William Ruto, ati na Kithure Kindiki, ati tusimamishe hii empowerment. Sasa mimi nataka nifanye public participation. Mnataka empowerment iendelee ama isimame? Hebu nione wenye wanasema empowerment iendelee. Iendelee, iendelee. Tuendelee, tuendelee. Tuwaambie wale wameshiba Nairobi waachane na sisi. Tufanye ile ya bottom, bottom, bottom. Tuendelee na bottom up. Na wakati wa kampeni ukifika, mnataka turudi hapa tuwaombe kura. Unajua kuna wengine wako na kiburi. Mimi nimewasikiza kwa makini, nasikia wakisema kwanza hawa wabunge wa mlima hawa wote ni one term. Mimi nimesema. Sasa nauliza wewe, unasema kwani umebebea mtu kura yake? Nyinyi watu wa Njoro, nani amewabebea kura zenyu? Mko nazo kwa mfuko? Kuna mwanaume atakuja kuambia mtachagua nani? Nyinyi ndio wenye kuamua. Mkiambiwa ya huyu mama Kathambi ni one term, mtasema nini? Ati mama Kathambi mtasema nini? Three term. Mama Chelule mkiambiwa ati huyu ni one term, mtasema nini? Four term. Na gavana wetu Susan Kihika ati mtawaambia ni nini? Unajua nilisikia ati umeenda Amerika, ati unaambia ukiwa watu ukiwa Amerika. Kai, madharau. Yaani uko Amerika, hauko Nakuru. Ati unaambia watu ukiwa Amerika ati mimi ni mimi nitasema nani gavana wa Nakuru na huyu Susan ni one term. Wewe unawaambia ukiwa nani? Nyinyi ndio wenye kuamua watu wa Nakuru. Mumeamua ya huyu Susan ni haya, Asia William Ruto, ya William Ruto, ati ya William Ruto. Hebu nione two term, two term ya William Ruto. Wekeni waone wakiwa Amerika. Weka, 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 two term, two term, two term, two term. Mumesema nirudi siku ingine, empowerment ingine tena na tena. Wacha empowerment. Hata ukiwa na udhoni, uwe na ruracio, uniite nitakuja. Hata ukitayarisha kijana na iko kakitu ya kukula, uniite nitaku. Hata si Chebet ataolewa, aolewe na Kamau. Hiyo harusi ya Chebet na Kamau ni mimi best man, si ndio? Ati nimeona mwingine hapa. Wewe wachani kunichochea. Mnajua bibi yangu ni wa huko Nyeri, si mnajua hao? Si mnajua wamama wa Nyeri ni wazuri? Si ni wamama wapole? Nikienda nyumbani nitamuomba ruhusa. Nimwambie nimetembea Njoro, nimetupa.